Halmashauri ilipokea fedha shilingi milioni 250 ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Muyangayanga. Fedha hizo zilipokelewa Juni 9, 2022 kwa maelekezo ya ujenzi wa majengo matatu ambayo ni jengo la maabara, OPD, kichomea taka. Mradi huu unatekelezwa kwa force account. Utekelezaji wa mradi umeanza rasmi tarehe 1 Oktoba 2022 ambapo mpaka sasa hatua tuliofikia ni kupiga plasta na koplo katika jengo la mapokezi OPD na jengo la maabara lipo katika hatua ya umaliziaji. Fedha zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 167,243,100. Kamati ya ujenzi uliomba kibali cha kuongezewa muda wa kumaliza mradi mpaka ifikapo tarehe 28 Februari 2023.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan analeta fedha kata ya Muyangayanga ya kujenga kituo cha afya, na hapa mmepokea milioni 250 ya ujenzi wa majengo mawili, jengo hili la OPD pamoja na jengo la maabara pamoja na chumba cha kuchomea taka. Kwa taarifa ya msomaji ambao ni wasimamizi wa kazi hii, wanasema wameshatumia zaidi ya milioni 160, bado fedha zaidi ya milioni 80 mnazo. Lakini niweze kusema mimi na wenzangu tulivyoweza kuridhishwa sana, kwanza na ujenzi wa majengo haya umekuwa wa kiwango cha hali ya juu sana. Nilikuwa na hapa nafasi wenzangu labda watoe maoni, akasema mwenyekiti maliza kwa sababu tunaendelea, lakini wameridhishwa sana na ujenzi mliojenga hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunaona hapa kama itaenda kwa kiwango hiki, tunaamini hakuna uchakachuaji. Kwa kazi iliyoko hapa iliyobaki, kwa mujibu wa ushauri wa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya mkoa na ambao pia wengine ni wataalamu, wameshauri kwamba hawa mafundi ikiwezekana muwaongezee muda hata kama mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 3, ili mradi wamalize kwa uhakika.